Mjadala kuhusu upimaji wa DNA umeendelea kushika kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia hata kwenye vijiwe mbalimbali hapa nchini. Wapo wanaoamini upo umuhimu wa wanafamilia kupima DNA ili kuweza kubaini ama kujua uhalali wa baba kwa mtoto wake, lakini wengine wanasema kitanda hakizai alamu. Wanasema ni bora kumlaani shetani na kujiepusha kabisa na masuala ya kupima DNA kwa sababu majibu yatayokuja yakija vibaya, ikaonekana baba sio baba halali wa mtoto, inaweza kusababisha ugomvi wa kifamilia na mambo yakaenda kombo. Wewe mtazamo wako upoje kwenye hili? Mimi ni Bakari Chijumba na hii ni Ayo TV. Leo nimekuja hapa kwenye mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali jijini Dar es Salaam ili kuweza kuyafahamu mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu kuhusiana na swala hili la DNA. Nini hasa maana halisi ya DNA? Mchakato wa upimaji wa DNA upoje? Gharama halisi za DNA zipoje? Lakini pia mengine mengi ambayo hatuyajui juu ya masuala ya DNA, majibu yake tutayapata hapa hapa kupitia mahojiano maalum ambayo nimeyafanya na Dr. Fidelis Bugoye ambaye ni meneja maabara ya sayansi jinai, biolojia na vinasaba kutoka mamlaka hii.
Tukizungumzia DNA tunamaanisha ni chembechembe ndogo za urithi ambazo zinabeba taarifa za kumhusu binadamu, na taarifa hizi zinarithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa kuwa zinarithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine na zinabeba taarifa za kumhusu kiumbe akiwepo na binadamu, basi vinasaba au DNA vinakuwa vina matumizi mengi katika utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazomhusu binadamu.
Mtoto akizaliwa anakuwa na vinasaba vya baba na mama yake.
Ni sahihi, vinasaba vinarithiwa kutoka kwa wazazi wawili. Kwa mfano kwetu sisi binadamu, basi baba na mama wote kwa pamoja wanachangia, wanarithisha vinasaba kwenye kizazi ambacho kinachofuata, kwa maana yake mtoto. Na pia mtoto akipata mwenza pia nao wanachangia vinasaba kwenda kwa mjukuu. Ni chembechembe ndogo za urithi ambazo zinarithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Sasa zile taarifa ambazo zinakuwa zimebebwa katika vinasaba ndivyo sasa vina matumizi mengi katika utatuzi wa changamoto za binadamu.
Utaratibu wa kufanya DNA uko vipi na majibu yanatoka ndani ya muda gani?
Ni vizuri, ni swali zuri. Kwa kawaida uchunguzi wa vinasaba unafanyika kwa mujibu wa sheria ya vinasaba, sheria namba 8 ya Bunge ya mwaka 2009. Kwa kupitia sheria hii imeweka utaratibu wa namna gani huduma za vinasaba zitolewe nchini. Kwa kifungu cha 25 utaratibu umewekwa ni kwamba mtu anapotaka kufanya huduma, kupata huduma ya uchunguzi wa vinasaba, anawakilishwa na mamlaka ombezi. Hizi mamlaka ombezi ni zile taasisi au vyombo ambavyo vinaweza vikamwandikia mtu barua ya maombi, ikiwemo mahakama kama kuna jambo ambalo liko mahakamani linataka ufafanuzi au linataka taarifa au linataka kufanya maamuzi yake, lakini liwe lina taarifa za vinasaba, basi mahakama wanaweza wakaandika barua na tukapokea wahusika na tukafanya uchunguzi wa vinasaba. Na requesting authority nyingine, mamlaka ombezi ni tunasema mawakili na maafisa ustawi wa jamii. Hawa wote ni requesting authority. Kwa hiyo mtu anaweza akawaona hawa ofisi za maadvocate na maafisa ustawi wa jamii wakawaandikia barua za maombi kuja kwa mkemia mkuu wa serikali, basi tunapokea na tutafanya uchunguzi. Kwa hiyo huduma hizi zinatolewa kwa utaratibu ambao umeainishwa kwenye sheria. Sasa baada ya kufika kwenye maeneo wakiwakilishwa aidha na maadvocate, maafisa ustawi wa jamii ambao wanapatikana karibuni kwenye kila kata, au mahakama katika masuala ambayo yanahusu changamoto mbalimbali zinataka maamuzi ya mahakama, au pia katika masuala ambayo yanahusisha na tiba, madaktari wanaweza wakaomba uchunguzi ufanyike katika masuala ambayo sisi tunaweza tukayatatua kama hayo nimekuambia ya jinsi tatu. Kwa hiyo baada ya kupokea maombi ya uchunguzi, tunaangalia maombi yanahitaji tufanye uchunguzi wa aina gani. Basi wateja kabla hawajachukuliwa sampuli, kuna kuridhia, maana yake uchunguzi unafanyika katika masuala ambayo sio ya jinai. Mtu anaridhia kwa kujaza fomu yetu ya right and assurance kwamba ameridhia, ameelezwa lengo la kufanya uchunguzi na tutachukua sampuli ya aina gani, kuna gharama atakazolipia 100,000 kwa sample moja. Kwa kama ni kupima baba, mama na mtoto, maana yake ni shilingi 300,000. Kwa atapatiwa control number, tutachukua sampuli mpanguso wa kinywa. Kwa hiyo mchakato wa kiuchunguzi huwa tunasema Tuna mkataba wa huduma kwa wateja tunaita Client Service Charter, ambapo sisi tunasema tunapochukua sampuli yako tutakupa majibu ndani ya siku 21 za kazi, lakini kuanzia siku moja mpaka siku 21 za kazi. Kwa hiyo mteja tunamhakikishia ndani ya muda huu anakuwa amepata majibu yake tokea sisi tumechukua sampuli, lakini wengi hazifiki siku 21 kwa sababu tunaweka hivyo ili ni mkataba wetu kwa huduma kwa wateja kwamba sisi tutakupa majibu ndani ya siku 21, lakini inaweza ikachukua baada ya siku 5, baada ya wiki moja, lakini ndani ya zile siku 21 basi tunamhakikishia kwamba anakuwa amepata majibu yake. Na uchunguzi unapokuwa umefanyika kwa kupitia hizo mamlaka ombezi, basi anayewajibu kuchukua majibu ya uchunguzi, kama ulipita kwa advocate, sisi ile taarifa atapewa advocate, ndio anakuwa mteja wetu kwa mujibu wa sheria. Kama umepita kwa afisa ustawi wa jamii, majibu ya uchunguzi atapatiwa afisa ustawi wa jamii. Kama maombi yametoka mahakamani, basi yale majibu yanakwenda mahakamani. Ndivyo hivyo, kama anakuwa amepitia kwa daktari, basi yale majibu yanakwenda kwa daktari, kama katika changamoto ambazo zinahusiana na masuala ya tiba. Kwa hiyo mtu sasa ambaye aliyetoa sampuli atapata majibu yake kutoka kwa mamlaka ambayo imetuandikia barua. Kwa kama ni kwa advocate, basi advocate atamsomea majibu yake ya uchunguzi, na kama kuna changamoto yoyote, basi either advocate au afisa ustawi jamii ana wajibu ya kumfafanulia pale ambako anakuta anapata changamoto ya kufafanua taarifa ile ya matokeo ya uchunguzi, basi wataalamu wetu nchi nzima wanakuwa wapo tayari kutoa ufafanuzi ya tafasiri yale matokeo ya uchunguzi wakati wowote na bila gharama yoyote. Ripoti ikiwa tayari, anapigiwa simu na wataalamu wetu ambao wanahusika katika swala hilo, basi wakifika atatoa nyaraka, atapata ile ripoti ya uchunguzi. Kwa hiyo kama ni wakili au afisa ustawi wa jamii, basi atawataarifu wateja wake yeye kufika ofisini kwake kwa muda wake, ata ofisini kwake yeye, sio tena kwetu. Kwa hiyo atawaeleza na atawasomea taarifa ya uchunguzi, ambao uzuri wa hii taarifa imeandikwa katika lugha nyepesi ambako kwa mtu wa kawaida anaweza akaielewa, na tunaamini kwa sababu huwa tunatoa mafunzo mbalimbali kwa hawa ma advocate, kwa maafisa wa jamii, wanajua namna ya kuzisoma na lakini pale itakapotokea kuna changamoto, basi wataalamu wetu nchi nzima wanakuwa hapo tayari kufafanua zaidi.
Unajua kutana kesi ya wakili alichukua majibu kwa mfano, baada ya kumpa majibu wakili akiangalia anaona mtoto sio wa jamaa, lakini anataka kutumia busara sije akavuruga ndoa pengine, alafu akaenda akapindisha kwa mfano. Then baadaye huenda mtu mmoja pale akawa na wasiwasi akarudi tena kwamba bwana sijakubaliana na hilo, alafu akakutana na vitu vingine tofauti, labda akabadilisha hata wakili, alafu wakili mwingine akamletea majibu kwamba ishakutana hizo kesi au zinatokea.
Hapana, kwa sababu uchunguzi kama ambavyo nimesema unafanyika katika misingi ya sheria na hizi mamlaka ombezi pia wanafahamu sheria ya vinasaba, kwa wanafahamu ule utaratibu wote wa katika uchunguzi wa vinasaba. Lakini inapotokea mtu akiwa hajaridhika anapofika kwetu, huwa tunamkumbusha taratibu na huwa tunawaelewesha, basi wanakwenda katika zile mamlaka ambazo wameandikiwa barua, basi wanapata usaidizi.
Kwenye baba, mama na mtoto na ndugu wengine wa familia, utofauti wake unawezaje kubaini? Maana kama mimi naweza maana vinasaba na mdogo wangu mathalan, yawezekana akipimwa mtoto wangu na yeye akaonekana na vinasaba vinafanana na mdogo wangu mimi. Sasa unafahamu wakati mwingine tuko familia wanasema mtoto alipita huku kwa shemeji yake au vipi? Kuna wingi gani unatofautiana wa mzazi halisi na yule labda babake mdogo au mamake mdogo?
Umeuliza swali zuri sana. Kwa kawaida tunapofanya uchunguzi wa vinasaba tunatumia teknolojia ambayo inatusaidia sisi kupata taarifa ambazo zinabainisha uwepo wa mahusiano ya kindugu, labda kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, au pia mahusiano ya kindugu kati ya watoto wa familia moja, au watoto ambao wanatoka kwa baba mmoja na mama mmoja, au watoto wanatoka kwa mama mmoja peke yake, kila mtu ana baba yake, au watoto wanaotoka kwa baba mmoja, kila mtu ana mama yake. Uchunguzi wa vinasaba unaweza ukafanyika katika maeneo yote hayo, na sisi tuna uwezo wa kubainisha hilo kwa kutumia njia ambazo za kitaalamu, kwa mifumo iliyopo ya kiuchunguzi, basi tunaweza tukabainisha yote. Na hizo ndizo huduma ambazo tunazifanya zaidi ya hiyo ambayo wewe umeelezea, kupima wali kujua mtoto kwa wazazi. Huduma hiyo imekuwa maarufu, lakini tunafanya uchunguzi wa vinasaba katika utatuzi wa changamoto zaidi ya hizi changamoto za kijamii. Kwa mfano, tunafanya uchunguzi wa vinasaba kwa kushirikiana na madaktari bingwa Tunapokea sampuli ambazo zinataka tubainishe jinsia tawala ya mtoto. Kuna watoto wanazaliwa na changamoto ya sex ambiguity. Utatuzi wa changamoto kama hizo, kuna wakati madaktari wangependa kujua katika mfumo wa vinasaba huyu ni wa kike au huyu ni wa kiume. Sasa katika matibabu ya kibingwa, kwa kushirikiana na madaktari bingwa, basi tunapokea pia sampuli na tunafanya uchunguzi. Lakini eneo lingine ambalo tunatoa huduma kama mamlaka ni kusaidia uchunguzi wa makosa ya jinai. Ili tunashirikiana na jeshi la polisi. Kwa mujibu wa sheria za nchi, jeshi la polisi wanao dhamana, wanayo majukumu ya ukamataji na uchunguzaji ya makosa ya jinai. Sasa katika makosa jinai ambayo yanahitaji teknolojia ya vinasaba kubainisha uhusika wa watu katika matatizo mbalimbali, basi sisi tunafanya mchango mkubwa wa kiuchunguzi kusaidia vyombo vingine kama vya kiulinzi na usalama katika kufanya maamuzi. Lakini eneo lingine ambalo pia tunalifanya sio la jinai moja kwa moja au pia linaweza likawa la jinai, wakati wa majanga ambapo yanahusisha watu wengi kufariki kwa wakati mmoja. Nadhani utakuwa una kumbukumbu majanga kadhaa kwenye taifa letu yametokea, basi kwa kutumia teknolojia na uwekezaji uliofanyika nchini tumeweza kufanya utambuzi katika miili ambayo isiyotambulika katika majanga. Kwa mfano ajali iliyotokea hivi hapa wiki mbili zimepita, Same tarehe 28 mwezi Juni, watu walifariki 42 lakini walitambulika tu 7. Kwa wale miili ya watu 35 ambao haikutambulika, basi tulisaidia katika kuwatambua ile miili ni ya watu gani. Lakini ukiacha hilo, tunakumbuka pia kabla hili litokea tukio la ajali ya kuanguka kwa jengo Kariakoo, tumefanya uchunguzi wa miili na tukabainisha na wale marehemu walizikwa kwa heshima na taratibu kulingana na familia zao. Lakini yako matukio mengi.
Kiachilia mbali majanga au baba mama na mtoto, hata kuthibitisha uhalali wa mtoto, uwezekano wa mtu binafsi, mimi nikataka kuja takupata tu vipimo vyangu binafsi, kama mtu ambaye kupima kutaka kujua grupu yake ya damu, sampuli zake zikahifadhiwa, rekodi zake zikatunzwa pale, hiyo inawezekana.
Kwa sasa unaweza ukaenda kwa advocate au kwa afisa wa jamii, unakuta hauna changamoto ya mtoto wala huna changamoto yoyote, ni wewe tu unataka ufanyiwe uchunguzi wa vinasaba na upatiwe profile yako kwa ajili ya kuitunza, labda katika nyaraka zako unataka kuwa na kumbukumbu ya DNA profile yako, unaomba, sisi tunafanya uchunguzi na tunakupa ripoti kwa kupitia, lakini as advocate au afisa wa jamii utaeleza sababu yako, na uko peke yako, ni sample ya mtu mmoja.
Takwimu zikoje za watu?
Kwa mwaka jana Januari Disemba, katika masuala tu hayo ya kijamii ambayo sio ya tiba wala sio ya jinai, ambayo tunafanya kazi na jeshi la polisi kwenye haya masuala ya kijamii kujua uhalali wa mtoto, tulieleza kwamba kwa mwaka jana tumefanya majalada 528, yani watu kutaka kujua uhalali wa mtoto kwa mzazi yalikuwa 528 kwa mwaka jana. Kwa hiyo bado tunaendelea kwa mwaka huu, inapofika Disemba basi mkemia mkuu wa serikali anaweza akasema atapokuwa tayari.
Sawa, nafahamu gharama.
Labda kwa faida ya walio wengi pengine hawafahamu hili, pengine kwa kupitia Millard Ayo wanaweza kufahamu. Labda kwa kuwa wewe ni mwandishi wa habari mahiri, unaweza ukafanya tu tafiti ndogo, hivi nchi jirani wanafanyaje, gharama ikoje? Kwa tungependa watu pia wajifunze kwa nchi za jirani gharama ya kupima DNA wanalipa shilingi ngapi. Kwa jirani zetu hapo kidogo tu, sipendi kutaja nchi, lakini kupima DNA sio chini ya 170,000 kwa sample moja. Sisi tunafanya sampuli moja ni 100,000. Kwa kuna chini ya 70,000 ambako mtu angeenda nchi jirani angelipa zaidi. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo wakipima watu watatu kwa nchi jirani watalipa labda 510,000.
Unaokoa 210,000.
Wakati ukipima ndani unalipa 300,000. Kwa hiyo gharama halisi ya upimaji wa vinasaba kwa sampuli moja inazidi 200,000, sio chini ya 200,000, lakini bado serikali inaendelea kutoza 100,000 kwa zaidi ya miaka 20. Nadhani hili ndio alikuwa akilifafanua mtendaji mkuu wa mamlaka wa maana mkemia mkuu wa serikali. Kwa sisi tunajivunia kwa hilo, kwa uwekezaji ambao serikali inaendelea kufanya Na kwa sapoti ya serikali kwamba gharama hizi bado tumeweza kutoa huduma bora katika miaka yote. Kwa hiyo mtu akikwambia gharama ya uchunguzi wa vinasaba ni shilingi 100,000 mzee. Akipima baba, mama na mtoto ni shilingi 300,000. Hakuna pesa zaidi ambayo inaongezeka hapo. Kwa huduma ambazo zinatolewa na mamlaka maabara mkemia mkuu wa serikali zinapatikana nchi nzima, lakini tunatoa huduma zetu kwa kupitia maabara za kanda. Tuna kanda 6.